Ninaitwa Mchungaji Zakaria Nginilla, ni mchungaji wa kanisa la New Life Outreach ambalo kwa hapa Mwanza liko kule Kisesa Bujora. Pale tunatoa huduma za kiroho, mimi nikiwa mchungaji kiongozi. Pia tunaye mchungaji msaidizi ambaye anaitwa Elizabeth Masunzu, huyo ni mchungaji msaidizi. Tunatoa huduma za kiroho, tunafanya maombezi, tunafundisha neno, lakini pia tunakuwa na Bible study. Siku za Jumapili tuna ibada ya watu wote ambayo inaanza saa 3 mpaka saa 6. Siku za Jumatano tunakuwa na ibada kwa ajili ya watu wote pia kukulia wokovu. Siku za Alhamisi tuna ibada kwa ajili ya vijana. Tunawajenga vijana kiroho, kimwili na kijamii ili waweze kukabiliana na mazingira ya kila siku ya dunia hii ya leo. Kwa tunaelekea kwenye sikukuu za kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na wengine wanaita ni Noel. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tuko kwenye kipindi kizuri cha kukumbuka Yesu Kristo alizaliwa katika maisha yetu na alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Lengo la kuzaliwa kwake ni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu aliyekuwa amewekwa rehani na mwovu Ibilisi. Kwa hiyo alizaliwa ili aweze kutupatanisha tena na Mungu wetu. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hizi kumbukumbu za kusherehekea kuzaliwa kwake. Hata kama watu watasema alizaliwa tarehe ngapi, imeandikwa wapi, hasa ni mambo ya Mafarisayo, lakini tunachojua alizaliwa majira kama haya, na ndio maana yanapofika majira haya huwa tunafanya sherehe za kumbukumbu za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika maisha ya Mkristo ambaye anafuata mienendo ya Kristo inamaanisha kwamba ni kule kuzaliwa upya, kuacha yale matendo ya kale na kufanya yale mapenzi ya Mungu, kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Huko ndio maana halisi ya kusherehekea na kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ingawa sasa kutokana na dunia inavyoenda, watu wamebadilisha kwamba sherehe za kuzaliwa kwa Yesu Kristo watu imekuwa ni sehemu ya kwenda kunywa bia, ya kwenda kusherehekea. Wengine hata wanagombana, wengine hata wanaenda na magari, yanaenda kupata ajali. Lakini lengo hasa ambalo Mungu alikusudia na ambalo Mungu anategemea aone sisi wa Kristo kwamba tunapofanya kumbukumbu hizi ni kujihoji na kuyapima maisha yetu kwamba je, tumeacha matendo ya kale na sasa tunayafanya yale mapenzi ya Mungu? Nayo ni yapi ambayo Mungu anataka ayaone kutoka kwetu sisi wa Kristo? Maana Yesu Kristo alivyoletwa hapa duniani alipewa roho ya ufahamu. Sasa kama alipewa roho ya ufahamu, wa Kristo tunatakiwa tunapokumbuka sherehe za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, akili zetu zizaliwe upya, ziache ule mgando, lazima zizaliwe upya, zijue namna ya kumwabudu. Maana Mungu amesema watakaomwabudu katika roho na kweli ni wale wenye akili. Sasa ufahamu ndio akili. Kwa hiyo tunatakiwa tumjue Kristo kwa undani wake ili tumwabudu katika roho na kweli. Maana na waongo nao wapo, wanawadanganya watu, wamekuwa mateka wa mwovu Ibilisi. Lakini anataka wanaomwabudu katika roho na kweli watumie roho zao, lakini anatupa roho ya hekima. Tunapofanya kumbukumbu za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lazima sasa tuwe na hekima ya kuenenda, kusema kwetu, kutenda kwetu, maongezi yetu ya reflect au yaonyeshe uhalisia wa kwamba Yesu amezaliwa katika maisha yetu na kweli tuna haki ya kuitwa Wakristo. Kama Yesu amezaliwa kwamba tunafuata mienendo yake, basi na sisi tuna haja ya kuonekana kweli maisha yetu yamezaliwa kiupya, yanaendana na Mungu alivyokusudia kwamba watu waishi maisha ya utakatifu kama Yesu Kristo mwenyewe alivyokuwa mtakatifu. Mtazamo wangu katika hili kwamba tunapoelekea kwenye hizi sherehe za Krismasi za kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kama nilivyosema kwamba kitu kikubwa tuombe roho ya kumcha Bwana. Kama Yesu Kristo mwenyewe alivyokuja alipewa roho ya kumcha Bwana, na sisi hicho ndio kitu cha kwanza wa Kristo, tuombe roho ya kumcha Bwana. Mungu akitupatia hiyo roho itatuelekeza, maana itatupa ufahamu, itatupa hekima, itatupa shauri. Tutakuwa ni watu tuone uwezo wa kuwashauri hata wenzetu.
Tutakuwa na uwezo wa kuyatambua mambo hata kabla hayajatufikia, lakini mwisho wa siku tuwe na roho ya kumcha Bwana. Ninamaanisha nini kutokana na swali hilo niliuliza kwamba kuna watu ambao wanapeleka sadaka zao na mali zao kuwahudumia wahitaji? Hilo ndio lengo, kwamba tunapowafikia wahitaji, hilo ndio kanisa la kweli, na hapo ndio Kristo wetu unapokamilika, kwamba tuwasaidie wahitaji, na ndio kanisa Petro aliloachiwa, kwamba Yesu alivyokuwa anaondoka akamwachia kanisa Petro, akamwambia basi kusanyikeni, lakini toeni kadiri Mungu alivyowabariki kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo ndio maana Wakristo wengi walio na roho wa Bwana, wanaomcha Mungu katika roho na kweli, wanaenda kutoa, wanaenda kuwasaidia wale wahitaji, kwa kuwa Bwana anazaliwa upya katika maisha yao na wanategemea wazione baraka za Bwana pale wanapotoa. Ni heri mkono utoao kuliko mkono upokeao. Kwa hapo inatufundisha katika kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tuwe watu wa kutoa kama Mungu mwenyewe alivyomtoa mwanawe Yesu Kristo azaliwe kwa ajili ya dhambi zetu, na sisi tuachilie vitu vyetu kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Kwa ni jambo la msingi sana kuwasaidia wahitaji waliotindikiwa, kama Mungu alivyotuona kwamba tumetindikiwa, akamwachilia mwanawe wa pekee akaja kwa ajili yetu ili atukomboe. Rai yangu kwa Wakristo wote wanaomjua Kristo katika roho na kweli, kwamba tuombe sana Roho Mtakatifu awe juu yetu ili tuenende katika mapenzi yake Mungu. Hizi sherehe za kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio za kwenda kulewa, sio za kwenda kufanya uzinzi, sio za kugombana, bali ni za kutafakari na kuyapima maisha yako. Ni kufanya tathmini kwamba mwaka huu umepita, nimefanya nini juu ya Mungu wangu, na mwaka unaokuja nifanye nini ili Mungu baraka zake zipate kuonekana, kwanza kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa kanisa lote, na mwisho wa siku ni kwa dunia yote. Maana kama tutapona mmoja mmoja, itapona familia, litapona kanisa kwa ujumla wake, litapona taifa, na likipona taifa, ulimwengu wote umepona. Kwa hiyo tusimame imara kumwomba Mungu badala ya kwenda kulewa, badala ya kwenda kwenye uzinzi na uasherati, bali tumlilie Mungu atusamehe, afute yale yaliyopita, sasa akatufungulie mlango mwingine wa neema, kama Isaya alivyofika ile sura ya 61 akasema ule mstari wa pili, Isaya 61 mstari wa pili anasema kwamba huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika, watu waliowapa Zayuni hawatalia tena. Sasa tuamini kwamba kama ulikuwa na shida huko nyuma, ni wakati sasa wa kutafakari maisha kwenye sherehe hizi za kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kuomba toba, yaliyopita yasijirudie tena kwa mwaka unaokuja. Ndio lengo kubwa la kanisa la Mungu linavyotakiwa kufanya na wala si vinginevyo.
Usiku wa amani, amezaliwa mtoto Yesu. Imanueli, Mungu yu nasi. Kazaliwa Mwokozi, kazaliwa Masihi.